Inaniliza ndani ya maisha ya bongo, macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde.
Ama Mama Lamba.
Mkubwa.
Usichungulie hizi karaka.
Mimi nimechungulia.
Fanya iwezekanavyo umtafute dada yako, anakaa sehemu gani, anakaa na nani.
Taratibu basi hiyo. Taratibu hiyo unakunywa kila saa.
Kidogo tu.
Mimi hapa ile ilikuwa kubwa, mimi ndo natoa, si ndio? Utafurahi. Kumbe una hiyo. Zipo kama 100 huko. Mimi na akili. Wakati unakwambia kile ngilamo unigusi, kajua sina.
Ah, mchezo uishie hapa, sitaki tena.
Mchezo uishie vipi?
Mchezo uishie hapa, kumbe ulikuwa nayo.
Subiri, tulia. Tulia mama.
Sio wewe ulikuwa unamkataza afanye alichokifanya? Si wewe ulikuwa unamgombeza? Leo umebadilika tena?
Naomba. Lamba. Bado. Naomba. Wewe. Wewe.
Hamna taarifa yoyote.
I have a seat please.
Kwa hiyo diet basi tena.
Eh?
Kwani una shida gani Michelle?
Ah, tunaona tu kwamba meza ime
Guys. Guys. Huu muandalio wa hapa huu ni kwamba
Usiniambie kama kuna mtu anataka kuleta posa.
Yaani, huu muandalio wa hapa dadi ni kwamba nimefanya vizuri katika masomo yangu na marks ambazo nimezipata ni kwamba naruhusiwa kwenda kusoma chuo chochote.
Like what? Anything. Okay, let me put this way, huh? Nitakutoa out. Tunaenda Mlimani City. Share illusion.
Okay.
Utachagua chochote unachokitaka.
Okay.
Mimi nitalipia. Okay. Imeisha hilo.
Yeye ni kwanza ni msumbufu sijapata kuona.
Sasa ndo unashout hivyo. Yaani unajua unashout, yaani nitangia nini, yaani napita mlangoni nakuja mlangoni hapa nakusikia unavolindima yani.
Ni boa bana.
Mama
Sina.
Hadi mimi sitamchukua.
Kwani nimesema unamchukua? Wewe jua tu anisumbua.
Ah, hutaki.
Taki. Kapumzike bana.
Chawi, siamini katika mambo yote ya kishirikina, lakini nahisi una matatizo, nahisi umelogwa kabisa, sio Michelle nakufahamu. Kwa nini?
Oh. Kwa hicho ndo kilichokusababisha wewe ukaja ofisini kwangu na una yaani sijui umepata wapi hayo mamlaka mpaka unaenda unampiga Gael kibao.
What kind of stupid question? Kwa hiyo unaona Gael alichokuwa anakifanya kwako ni sahihi?
Okay.
Ina maana mimi ni mjinga kiasi gani niweze kumwacha dadangu aende kuwa na mpumbavu kama yule, mfanye usafi? Hivi na kuingia akilini hivi hata unajisikia mwenyewe unachokizungumza?
Ningekuwa na akili timamu. Sio, unanielewa? Yaani sio mimi actually, wewe ungekuwa una akili timamu. Sawa? Ndio ungetakiwa ujisikie unavyoongea. Labda nikukumbushe Isabella Edward. Wewe ni nani hasa unipangie mimi Michelle kwamba huyu unatakiwa kuwa naye, huyu hutakiwi kuwa naye? Wewe ni nani? Labda nikumbushe, mimi nilikuwa nimesahau, pengine labda my mother wakati anafariki aliniambia kwamba utakuwa una baby sitter ambaye atakuangalia. Ni wewe Isabella Edward. Eti? Kwa sababu nakuheshimu sana babangu na ninakupenda. Sawa, naomba usisikilize vitu ambavyo huyu mtoto wako ambaye unajua mwenyewe umemuokota wapi
Shut up!
Michelle.
Naona unaanza kwenda mbali sana.
Michelle, unafikia huko?
Usije ukasababisha niongee maneno machafu mdomoni mwangu.
Baba, naomba usikie saidi yangu ikoje.
Unasemaje?
Huyu ndio kaanza kunivunjia mimi heshima kwa sababu anakuja kuingilia mahusiano yangu mimi ambayo yeye hayamuhusu.
Okay.
Wakati yeye
Okay.
Maisha ya bongo
Kutafuta
siri nyingi michongo,
imejificha,
Ah.
Hello.
Nani?
Yeah.
Karibu sana.
Ah, asante.
Karibu kae.
Thank you.
How are you then?
Ah, niko sawa, niko okay. Eh?
Afya?
Afya ni nzuri sana, kila kitu kinaenda sawa.
I see.
Na wewe pia?
I'm okay.
Ya, sawa. Nashukuru sana lakini kwa ukarimu wako siku ile kunisaidia mpaka mimi kufika nyumbani. Nashukuru sana.
Sijali bwana. Si unajua tena ubinadamu sometimes. Kawaida tu.
Lakini sasa nilikuwa napenda kama inawezekana tunaweza tukaenda kupata lunch sehemu, vinywaji kidogo, tunaongea kidogo. Unajua Brenda, mimi Brandi nimegundua kuna kitu fulani hivi ambacho kinatakiwa kidogo kubustiwa kidogo, unajua eh?
maisha ya bongo
kutafuta
siri nyingi michongo.
imejificha.
Ah, ni sawa, lakini leo tu nilikuwa nimekuja mara moja kuwaletea bidhaa zangu kina Alan. Yes.
Kama kawaida yako.
Yes, so nikasema nipite tu nikusalimie. Unajua tena ubinadamu.
Nashukuru sana sana tena sana, ndo tumeshakuwa marafiki hivi.
Yeah, kwa hiyo kwa leo naona kidogo itakuwa ngumu kwa sababu natembelea tena ofisi zingine.
Eh? Ah, okay. Basi nakuachia mwenyewe, siku utakuwa uko free, niambie. Ila nataka kabisa tutoke kidogo, pate kitu kidogo.
Ah, haina neno, mi nitachukua namba yako pale chini.
Ah, no, ngoja nikupe. Mimi ni gentleman bana. Yeah.
Asante sana.
Okay, nashukuru sana Brandi, karibu sana muda wowote.
Nashukuru, mimi nitakupigia.
Basi sawa.
Thank you. Kazi njema.
Asante, karibu sana.
Kamila, unajua hapa ni ofisini, sio chooni. Kila siku ripoti.
Yaani ukinionaga mpaka utoke, sijui unajisikiaje.
Sio hivyo, tuko kazini hapa.
Asiotaka nje nikufuate nikuone hapo.
Sema kilichokuleta.
Nimepata hela ya matumizi. Alafu sikilize wewe mzee. Yaani hata nisingekanyaga hapa. Ni huyu mtoto wako ndo ananisumbua, anataka kukuona.
Basi nenda nyumbani, nitakutumia.
Nini?
Usikia au?
Nini?
Usikia au?
Yaani nitumie wakati nikitoka hapa napiga simu zangu upokei, meseji zangu haujibu.
Siwezi kuacha kazi yenye muhimu ya kusikiza wewe. Tenganisha muda wa kazi na muda wa kupumzika.
Yaani wewe haunisumbui. Najua pa kutolea wapi matumizi. Naenda kwa mkeo Serena.
Wapi? We, Kamila.
Maisha ya bongo siri nyingi michongo.
Kamila. Kamila.
Oh.
Hi.
Hi, Camila.
Mambo.
Oh.
Nilikuwa namtafuta Alan, nimekuja kumuuliza boss Adrian kama ameshamuona. Simuoni, sijui hata yuko wapi.
Ah, mimi sifahamu kama yuko wapi.
Yeah.
Alan siko ofisini kwake?
Oh, atakuwa alitoka kwa sababu nimemwangalia, nimemtafuta unajua ofisi nzima, huwezi amini.
Maisha ya bongo siri nyingi michongo.
So boss, asante. Ngoja niende nikamtafute. Tutaonana.
Ngoja niende kwa bosi Edward nikamuone.
Sasa Edward kwani ofisi yake iko huku?
Oh, unajua tena utu uzima au sio nafikiria nini? Utu uzima bwana. Yaani kila kitu kikae vizuri kichwani. Asante.
Kize.
Sasa sababu umeongelea Dorcas, nilikuwa naona labda niende nyumbani mara moja nikamwone mama, kwa sababu nina uhakika atakuwa na wasiwasi. Nitarudi.
Nitakumisi.
Najua.
Sema nikwambie kitu baby. Kabla hujavaa kwanza.
Hivi Kamila unafahamu vipi?
Yaani nimekaa tension nafikiri sio nataka kuniuliza kitu gani. Unajua mpaka nimeogopa.
Ni hivyo tu.
Unajua Kamila tumefahamiana tu. Sio muda mrefu sana. Lakini namuona ni mtu mzuri, mwelewa, ana ushauri mzuri. Yaani ni mdada fulani hivi. Kwanza ana huruma sana.
Do you trust her?
Yeah, namwamini.
Kweli?
Ndio. Kwani wewe unamuonaje?
Nimeuliza kwa sababu unaona wewe ni rafiki yangu, kwa hiyo nilikuwa nataka tu kujua. Mimi simjui yule dada.
Nitakiwa nifanye zaidi ya hapo. Nakupenda Michelle. Unajua mimi ndio yule nilielenga mwezi. Hata nikiukosa natoka kwenye nyota.
Kana kuwa mabadiliko lazima yawepo.
Kumbe ndo hivyo.
Pole.
Kwa hiyo ana mimba.
Ana mimba. Atakuwa mama hivi karibuni.
Umeshangaa ama?
Ooh, ooh, yeah. Oh. Inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo, inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo. Macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke.